Basi tu ni kwa sababu kuna wakati labda haukuweza kujua labda nini maana ya furaha kwa sababu ya mambo ambayo yamewahi kukuta nyuma. Lakini kumfanya mtu kuwa na furaha ni jukumu langu. Hmm? Mama wangu aliwahi kuniambia, "Sandra, haiwezi kuwa rahisi kupoteza furaha yako." Kwa kuwa haiwezi kuwa rahisi kupoteza furaha yangu, siwezi nikasema ninavumilia kumwona mtu mwingine anakosa furaha kama hivi. Gabriel, haina haja ya wewe kupoteza furaha. Haina haja ya wewe kujenga chuki kwa juu ya wanawake wote. Unaweza kutafuta furaha. Unaweza kutafuta furaha katika namna nyingine. Fanya kusahau, samehe, sahau yaliyopita. Sasa utafanya nini?
Sandra, nikuulize swali.
Mm.
Nahitaji kurudisha furaha yangu. Uko tayari kurudi shuleni?
Rudi shuleni. Gabriel, ngoja. Nipe muda nifikirie juu ya hili jambo, nitajua nini cha kufanya. Nipe muda nifikirie, nitakwambia, nitakujulisha nini cha kufanya lakini
Sandra, please. Naomba uniahidi. Kwa sababu bila wewe sina imani kama naweza nikarudisha furaha ya moyo wangu. Please, tafadhali.
Okay, it's okay. Promise. Nitarudi kazini.
Fred,
Naam Gabriel.
karibu sana.
Eh, bwana nashukuru.
Karibu kiti.
Nashukuru sana bwana Gabriel.
Asante sana. Tupo.
Bwana nashukuru mimi nimefika. Na ujio wangu ni baada ya kupata taarifa zako. Nilipata taarifa kwamba ulipata msiba, lakini nadhani mipango ya Mungu. Pole sana ndugu yangu, lakini isiwe shida sana. Najua hiyo ni sehemu ya changamoto katika maisha. Nadhani ni mapito ndio limetokea kwa sasa. Tufanye jambo lingine la msingi.
Asante sana kwa kunikumbuka, najua ni siku nyingi.
Yaani kweli ni kweli.
Matatizo yalitokea ya wazazi kupoteza maisha, lakini ni mipango ya Mungu. Japo nina changamoto sana kubwa katika maisha yangu, lakini kuna wakati mwingine unafikia hatua unasema ni heri kufa kuliko kuishi duniani, kwa sababu ni matatizo makubwa ninayoyapata kutoka moyoni mwangu.
Shida sana.
Sikiza Bwana Gabriel. Nafahamu kuwa changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu. Nakumbuka wewe ni mwanamume. Changamoto zingine yapaswa kukabiliana nazo. Niambie, ikiwa kama wewe mwanamume, kama endapo ukishindwa kukabiliana na changamoto kama hizo, unadhani kitu gani kitakachoenda kutokea?
Usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Kuna changamoto zinavumilika, lakini zipo changamoto ambazo hazivumiliki. Na changamoto nilionayo mimi nikikupa wewe, sijui kama unaweza ukaivumilia.
Sikiliza Gabriel. Nadhani kinachokuumiza wewe ni kushindwa kuruhusu moyo wako kusahau yaliyopita na kuweza kuruhusu uweze kujadili au kudili na vitu vya mbeleni. Ndio ambalo linakuwa na tatizo kubwa sana kwako. Na inaweza pia kukupelekea kupata matatizo mengine. Cha msingi vile vimeshatokea, tujue kwamba kwa sababu tunafanya vitu gani vya msingi uweze kuondokana katika hali kama hii. Ungeruhusu roho yako kwa sasa hivi kwenda kuweza kufikiria vitu vingine vya msingi. Mambo mengine yapaswa kusahau ndugu yangu. Na inayofikia hatua endapo kama ukishindwa kupanga ndugu yangu, ukishindwa kupanga basi ujue kwamba umepanga kushindwa. Hebu chukue maamuzi.
Hivi Hashumu, kama kilichonipata mimi kingekuwa kimekupata wewe, ungejisikia vipi? Nafahamu hujui kila kitu kinachoendelea katika maisha yangu. Ndio maana nikakwambia mimi mpaka hapa nilipo natamani ni heri ningekufa kuliko kuishi duniani. Hivi unaamini kuwa mamangu mzazi ni mhusika katika kifo cha babangu? Hashumu, kama angekuwa ni wewe, ungefanya nini?
Pole sana Gabriel. Najua ni sehemu ya maisha pia. Na ndiyo bana, Mungu kwa jinsi alivyo ajabu aliamua kuwaumba wanyama akawekea manyoya. Lengo sio kwamba kuwapatia urembo, hapana, ila ni kuficha vitu vilivyoko ndani ya wale viumbe. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu yangu, lisikupe shida. Hiyo ni sehemu ya maisha. Hebu kwa wakati huu tujaribu kufanya vitu vingine vya msingi. Nadhani utakuwa umenielewa, Mr. Gabriel.
Vitu vya msingi kama vipi?
Aha. Jambo jema sana kuuliza kwamba ni vitu gani vya msingi. Mimi nadhani hili tayari limeshatokea. Inabidi kwa sasa hivi kwako wewe ndio umebaki. Tuweze kujua kwamba ni mbinu gani sasa ambazo tutazitumia wewe uweze kupiga hatua kutoka hapo ulipo. Au unapendezewa kuishi katika hali kama hii?
Naomba unisikilize. Hali kama hii imeshakuwa ni hali yangu. Ni kwa sababu sio ni mustakabali wa maisha yangu. Kumbuka mpaka sasa hivi najikuta nasimamia vitu ambavyo viko juu ya uwezo wangu. Nimekabidhiwa shule, nipo naisimamia, na ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei katika maisha yangu. Nadhani unafahamu biashara yangu. Nilikuwa ni mkulima wa nyanya. Nimezoea biashara yangu ya kawaida. Afu leo hii nakuja kusimamia mambo makubwa ambayo nilikuwa sitegemei haraka haraka. Kuna vitu vingine ambavyo unavisimamia lakini unafikia hatua nawaza ile shule nifikia hatua ni binafsishe liwe hata dangulo.
Hapana Mr. Gabriel. Siwezi nikakushauri kwa kitu kama hicho ndugu yangu. Swala la kusema kwamba kumiliki sijui kazi wala shule ambayo kwamba inakuzidi wewe, hapana kabisa, siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Kumbuka uwezo wa kumiliki kitu ni busara zako wewe mwenyewe, jinsi gani unafanya uweze kufanya kitu cha msingi sana. Hapana kusema kwamba sijui kwamba huna elimu ya kutosha, hapana, sikuungi mkono juu ya hilo. Kama ni ile shule imekabidhiwa, tujue kwamba endapo kama shule imekabidhiwa, tujue kwamba ni wafanyakazi gani ambao tunaweka pale wanaweza kuhimili ile shule na kuiendesha. Nadhani cha msingi kitu cha kufanya ni hicho kitu kimoja. Hapana kusema kwamba sijui nini binafsi. Hapana kabisa, sikushauri Gabriel.
Naomba unisikilize.